Wewe unahisi kuwa ni vizuri ulivyovifanya, je, ni vizuri kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Zungumza maneno haya ili wewe upate kufahamu kitu gani Allah anakusudia. Wala yahsabanna alladhina kafaru, mambo ndani ya dunia hii wa kufanya yale ambayo yeye anaweza akadhani ya kwamba ni mazuri, lakini si mazuri. Yaliyokuwa mazuri kabisa mbele ya Allah ni yule ambaye mwenye kupewa umri akayafanya yale anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu gani ambacho wewe umejiandaa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Au unashangilia tu kwa kuwa mwaka umeondoka? Mwezi unapoondoka ujue kuwa tayari kuna sehemu katika maisha yako yameondoka. Hiyo sehemu ambayo imeondoka hairudi tena, wala haitarudi tena, isipokuwa itafikia siku tu ya kukutana na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi, mwaka, basi tayari umekaribia kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hamna namna nyingine isipokuwa ni kuyapata yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Ukiyapata yale ambayo yaliyokuwa mazuri, ndo utaishi vizuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utahisi umri wako umeutumia katika njia sahihi inayohitajika, ambayo hautaulizwa la qiyama. Haitanyanyuka nyayo ya mtu yoyote siku ya Kiyama, hata yusal an arba, mpaka aulizwe mambo manne: an umrihi fima afnah, umri wako umeufanyia nini? Umefanya nini kuishi kule duniani? Ulikuwa mtu wa kujirusha sana virabuni, muda wote unakunywa pombe tu, unayafanya yasiyoridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utamueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka unapoisha, jiulize umefanya nini, umejiandaa vipi na kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameeleza sehemu nyingi sana, hadithi nyingi sana kwa watu ambao wamepewa umri alafu ikawa umri wao hawajaufanya vizuri, mazingira yao yatakuwaje? Hamna mazingira mengine isipokuwa ni mabaya. Kama tadinu tudanu, unavyofanya ndivyo ufanyiwa. Neema mbili watu wanazipunguzia thamani yake sana, hawazijali hata kidogo. As-sihha wal faragh, kule kuwa na afya, unatamba duniani, unatembea unavyohitaji wewe. Au ukiamka tunaona niko fresh bwana, mambo mazuri, unatamba na nini, lakini utambui ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo amekupa nguvu hiyo. Wangapi wanaamka mguu hautikisiki wala hautembei? Umelala vizuri, ukiamka asubuhi mguu wako kushusha kitandani hauwezi. Allah ameshausimamisha.